Mambo vipi mtazamaji wa Mashishu TV, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV, natumai kwamba mzima wa afya, lakini kama una changamoto ya kiafya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shifa na uwe unaweza kurejea hali yako ya kawaida ili kuendeleza jukumu lako la kujenga taifa la Tanzania. Lakini pia kubwa zaidi na kukumbusha kwamba sisi Mashishu TV ni wafungaji wa kamera ama CCTV kamera ambao unaweza ukaicontrol kupitia simu yako kiganjani kwako popote pale ulipo. Lakini kubwa zaidi kule Instagram nenda tunapatikana kama Mashishu Technology. Lakini pia kwa taarifa zaidi wewe piga simu moja tu, sisi hatuna mbambamba, moja kwa moja ukipiga basi tunakufuata popote pale ulipo. E bana, wapinzani wa klabu ya Young Africans hawa ni Al Ahly ambapo wameweza kuibuka washindi wa tatu katika michuano mipya iliyoanzishwa ya klabu bingwa ya dunia, ambapo wapinzani wa Young Africans katika kundi D kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni Al Ahly kutoka kule nchini Misri imeweza kumaliza nafasi ya tatu kwenye mashindano ya klabu bingwa ya dunia baada ya kuifunga Urawa Red Diamonds kwa mabao 4-2. Mchezo huo uliochezeshwa katika uwanja wa Prince Abdullah Al Faisal uliowepo Jeddah, Saudi Arabia. Mabao ya Al Ahly yameweza kufungwa na Yasin Ibrahim mnamo dakika 19, lakini pia Percy Tau mnamo dakika 25 na Yasser Ibrahim akifunga dakika ya 60 na Al Maulu akiweza kufunga akaunti yake ya mabao katika mnamo dakika 90 zikiongezwa chache kabla ya mechi hiyo kutamatika. Mabao mawili ya kufuatia machozi ya Urawa Red Diamonds yalizofungwa na wachezaji Jose Kante dakika 43 na Alexander Scholz akifunga dakika ya 54. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Ahly inaongoza kundi hilo kwa pointi 5 ikicheza mechi tatu, huku Young Africans ikishika nafasi ya pili ikiwa na pointi 5 baada ya kucheza mechi 4. Kwenye mchezo wa kwanza Al Ahly akiwa ugenini alipata sare ya goli 1-1 dhidi ya Young Africans, huku ikitarajiwa kucheza mchezo wa marudiano Machi 1 mwaka 2024 na Yanga itakuwa ugenini huko Cairo, Misri. Hivyo wapinzani wa Young Africans siku ya jana ni katika ile michuano ya klabu bingwa ya dunia, michuano ikiweza kuanzishwa kwa mara ya kwanza, huku mabingwa wakiweza kuibuka wachezaji chini ya jasiri mwongozo njia ni kocha mkuu wa klabu wa Manchester City, huyu ni Pep Guardiola ambao ndo ameweza kutoa ubingwa huo wa kombe la klabu ya dunia kwa mara ya kwanza. Ni hivyo Al Ahly wao wameweza kuibuka mshindi wa tatu baada ya kuifunga timu ya Urawa Reds Diamonds kwa mabao 4-2. Young Africans pia nakumbukwa leo wapo kule Jamhuri Dodoma, ambapo wanakwenda kucheza mechi yao nyingine ligi kuu NBC Tanzania Bara, ni katika kuendelea kumaliza vile viporo vya mechi za ligi kuu NBC Tanzania Bara mara baada kutoka katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni CAF Champions League, ambapo mechi ya mwisho iliweza kuibuka na alama tatu zote muhimu mbele ya Medeama Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na hivyo Young Africans matumaini katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika hatua robo finali yameanza kufufuka upya. Hivyo kongole sana ziende kwa Al Ahly kuweza kuibuka mshindi wa tatu katika michuano ya klabu bingwa ya dunia kwa mara ya kwanza ambayo ilichezeka huko nchini Saudi Arabia. Mimi mwana michezo wako Liwata Super Defender Reporter Mashishu TV Official Mtu Msomaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la Official Mtu Msomaji Facebook pamoja na TikTok, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter, nenda kote huko tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.